Hata utake kumbania vipi mtu mwenye uhai, Bwana ameahidi ya kwamba atamshibisha. Kitu chochote chenye uhai, ili mradi tu kina matakwa, kina matamanio, kina matazamio, hata ukifanyie figisu ya namna gani, Mungu atakishibisha. Kuna namna ambayo Mungu atafanya, lazima chenye uhai kishibe. Kama simba atatakiwa akule wewe ndio ashibe, na wewe ukaamua kumdhibiti simba, umchukue umweke ndani ya banda, na simba kwa kweli wewe ndio chakula chake, akikula wewe ndio anakuwa ameshibishwa na Bwana. Ukaamua kumdhulumu haki yake ya kikatiba, ukamfungia kwenye banda, utatumika wewe kumlisha, utaenda kumnunulia kilo 5 za nyama, kilo 10 umlishe simba. Na wengi wanafanya hivyo. Hivyo unafanya badala ya wewe kuliwa na simba, unaamua kumlisha simba. Nini Mungu amesema? Ana uwezo wa kukishibisha kila kilicho hai matakwa yake. Kama uko hai, jambo muhimu kwako kwenye maisha sio tu kumuomba Bwana kwanza. Jambo muhimu kwenye maisha ni kuwa na matazamio, kuwa na matakwa, kuwa na matarajio. Kama uko hai, jambo kubwa kwenye maisha yako ni kuwa na matazamio, ni kuwa na matarajio na sio kuomba. Mungu anasema yeye anakishibisha kila kilicho hai matakwa yake. Kama tayari una matakwa, kama tayari una matazamio, umejiweka kwenye rada ya kushibishwa na Bwana. Umejiweka kwenye mfumo wa kushibishwa na Mungu. Umejiweka kwenye mfumo wa kutimiziwa mahitaji yako na Mungu.